Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kwanza karibu kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Lakini Mheshimiwa Rais, wakati tunakaa sisi wabunge wa Kilimanjaro na tulipokuwa tunatafakari ujio wako, tulitafakari namna ambavyo fedha zimemiminika kwenye mkoa wa Kilimanjaro kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Wakaniambia inawezekana wasipate nafasi ya kuongea, wakaniambia nikutume nikuambie wanakupenda sana, na maana yake wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro wanakupenda sana. Nashukuru wamesimama hapa, wamekuonyesha upendo wao. Mheshimiwa Rais, kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro umetushangaza sana. Kwa mkoa huu wa Kilimanjaro, kwa hospitali mbili tu, Mawenzi na KCMC, zimeingia bilioni 11.3. Haijawahi kutokea kwa historia ya mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, unajua Wizara ya Afya umetupa bilioni 490, milioni 494 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za afya, na ndilo wanalozungumzia wabunge wenzetu, zimesambaa katika nchi nzima. Mheshimiwa Rais, ndugu wananchi mlioko hapa, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amepokea kijiti hospitali za mikoa zenye CT scan katika nchi hii ziko mbili tu Tanzania nzima. Marais waliopita walitupenda sana, wana nia njema sana, walifanya kazi kubwa sana na walitamani hospitali zote zipate x-ray, lakini kwa wakati wote wameweza kupeleka kwenye hizo mbili. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amepeleka CT scan 29 katika hospitali zote za mikoa ya Tanzania zinapata CT scan. Na mnielewe vizuri hapa, mkoa wa Katavi ambulensi moja kwa ajili ya kumrufaa mgonjwa kumpeleka hospitali ya kanda yenye CT scan walikuwa wanatumia milioni 280 kwa mwaka. Hujajumlisha hela za familia, hujajumlisha hela za mtu za wengine wanaenda kumsaidia na madawa mengine, wanafuata tu CT scan. Leo rais wetu amepeleka CT scan Katavi na mikoa mingine yote, na maana yake mikoa yote ilikuwa inatumia hivyo, hela hiyo inaenda kurudi mfukoni mwa Tanzania wanyonge wa taifa hili ambao ni nyie na mimi, na Mawenzi inakuja CT scan. Mheshimiwa Rais ameipokea hii nchi tukiwa na viwanda za kuzalisha hewa gesi, hewa tiba, viwanda vinne tu. Wakati anapokea pokea akatuagiza Wizara ya Afya tununue mitambo 7 ya kwa ajili ya kiwanda za kuzalisha gesi hewa. Na sasa kwenye hela hizi trilioni 1.3 amenunua tena 40. Maana yake nchi hii kwa kipindi chake tunaenda kupata kutoka viwanda 4 mpaka viwanda 51 vya kuzalisha hewa tiba. Huyo ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini tumepokea hii nchi yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ilikuwa hatuwezi kujua aina gani ya virus huyo, ukoo gani ni wapi. Tulikuwa na sehemu 4 tu katika nchi hii zenye uwezo wa kujua huu ugonjwa wa virus umesababishwa na nini, kansa hii imesababishwa na nini. Lakini rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki kifupi ameenda kufanya nchi hii tutakuwa na sehemu 4 zenye uwezo wa kufanya vipimo hivyo. Mheshimiwa Rais wetu, umetufanyia kazi kubwa sana, umetusaidia sana, lakini kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa miezi hii miwili, ukijumlisha Kibongoto, ukijumlisha Mawenzi, ukijumlisha na KCMC, zimekuja bilioni 25, na leo alikuwa Siha kuzindua mradi wa bilioni 60. Huyo ndio rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nikimwangalia namna hii napata hamu uchaguzi uwe kesho, ili tunyooshane tuheshimiane hapa mjini. Ili tunyooshane tuheshimiane hapa mjini. Au nyewe mnaonaje? Ili tunyooshane tuheshimiane hapa mjini. Sisi tunaringa, tuko na wewe mama yetu.
Tuko na wewe mama wetu, umetuambia sisi wasaidizi wako tukalinde magoli, tuhakikishe kila senti inayokwenda inaenda kutumika kwa Mtanzania au mnyonge. Tutakwenda kufanya hivyo Mheshimiwa Rais, hatutakuangusha. Nikimwangalia namuona Ummy Mwalimu huko chini, alafu sisi na Gwajima tunatokea huku juu, tukitokea kwenye hospitali za mikoa tunakutania katikati, tunabonyeza mafisadi wote, tunakuletea hata watafika kwako mama yangu. Mheshimiwa Rais, mimi kama mbunge naomba niseme, nina mengi na nafasi nyingi ya kusema, ningeomba tu niseme mawili Mheshimiwa Rais wangu, ambayo yanahusu jimbo langu. Leo umeambiwa kwenye jimbo la Siha kuna matatizo ya migogoro, lakini nataka kuhakikishia rais wetu matatizo ya migogoro kwenye wilaya ya Siha 95% ni migogoro feki iliyotengenezwa na watu, aidha wanataka kuwatumia wananchi kuiba ardhi ya serikali, au wanataka kutumia migogoro kuwaibia wananchi, au watu wachache wanataka kutumia wananchi kumuibia mtu binafsi. Mimi kama mbunge wa Siha sitamsimama mtu yoyote ya kuonewa. Mheshimiwa Rais, migogoro ya Siha imeenda kupungua na inakwenda kuisha. Kuna miwili tu ambaye mkuu wa mkoa wetu, rasi wetu, mkuu wa wilaya ya Siha na mkurugenzi wamekuja na njia nzuri sana ambayo nimemueleza leo hapa. Baba Askofu kiongozi wa Katoliki alivyokuja hapa akaniambia kwamba anakubaliana na strategy aliyokuja nayo Mheshimiwa mkoa ya kumaliza mgogoro huo, kwa sababu ni wananchi ambao ni zaidi ya 300, nyumba 315 zinaenda kuvunjwa, lakini halmashauri inaweza ikatoa eka 200 kwa ajili ya kufidia masista kwa sababu wana haki, hali ilikuwa yao, lakini wananchi walikuwa hapo kabla hata ya uhuru. Lakini ya pili ni makazi kule Ngare Nairobi, ni wananchi wanaoishi kwenye eka 500 zaidi ya wananchi 38,000. Wataalamu wameleta hesabu zao, ni kama wananchi wanane wanaishi kwenye chumba kimoja cha mabanzi. Tulishaongea na chama na tulivyoongea na chama na viongozi wa chama na rais aliyepita alituahidi na ikaonekana itapatikana eka 4,000. Na sisi tukasema ardhi tukayopata hatutaitumia yote kwa makazi. Ardhi hiyo tutakayoipata kiasi kidogo kitatumika kwa makazi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, na nyingine wananchi watajenga ushirika wao, walime kwa umoja wao kwa ajili ya ushirika. Mheshimiwa Rais, na kwenye maji tunaenda kumaliza. Tayari ulipitisha wewe sheria kwamba RUWASA wachukue maji. Wilaya ya Siha kulikuwa na wahuni wachache wanaendesha maji, walikuwa wanawaibia watu wa Siha, wanawaibia watu wa Hai, wanawaibia watu wa Moshi vijijini. Siha Hai wameshafukuzwa Moshi vijijini, wamebakia Siha kwa sababu ndiko walikotokea wakiibia wananchi. Mkuu wa mkoa wetu amejipanga vizuri, rais wetu na mkuu wa wilaya yetu, tunaenda kuondoa taratibu za kisheria za Wizara ya Maji zinaenda kufanywa. Mheshimiwa Rais, wale mafisadi wadogo wadogo wa ardhi nataka kuhakikisha wako sehemu mbalimbali, lakini hawatapata kwa kupenyeza kwa aina ya mkuu wa mkoa tulionayo, kwa aina ya katibu tawala tulionayo, kwa aina ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi tulionayo. Tutawatandika hata hawatafika kwako, na tutahakikisha wananchi wako salama na migogoro feki haitaendekezwa kwenye wilaya zetu. Asante sana na kushukuru mkuu.